Kupambania game letu la muziki wa Afrika, hasa muziki wa East Africa kuendelea kupenetrate, isiwe tabu tukiendelea kuona wasanii wetu wakiongeza nguvu na juhudi pia kwa ajili ya kuweza kuwagusa wasanii kutoka katika kanda tofauti tofauti, iwe ni kanda ya magharibi ama kanda ya kusini au kaskazini vile vile. Lakini muda huu na kufahamisha moja kati ya mastaa wanaofanya vizuri sana kwenye game ya muziki kutoka hapa nyumbani Tanzania, Diamond Platnumz ameonekana pia akiingia studio na ameingia studio na legendary, tunamzungumzia msanii wa muda mrefu sana Koffi Olomide, na sababu ya kuingia na studio ni kuweza kutengeneza mkwaju mwingine. Na utakumbuka msanii Diamond Platnumz ni msanii ambaye alishawahi kupata nafasi ya kufanya kazi na mwanamuziki Koffi, na si wasanii wote hupata kibali hiki ambacho Diamond amekuwa anakipata. Kumbukumbu zangu zinanikumbusha kwamba Diamond Platnumz amewahi kufanya kazi pia na legend mwingine kutoka hapa hapo nchini Kongo, Papa Wemba marehemu, Mungu aendelee kumlaza mahala pema peponi. Lakini this time around ameonekana akiingia studio na kufanya kazi na Koffi Olomide. Sasa ni kitu kizuri pia. Utakumbuka mwaka 2021 walishawahi kuingia studio na wakatengeneza bonge moja la hit song. Ngoma inaitwa Wa. Wa ilifanya vizuri sana kuanzia 2021 mpaka this time tunavyozungumza 2023, ngoma hii imeweza kutazamwa na watazamaji kupitia mtandao wa YouTube wa msanii Diamond Platnumz na watu takriban 139 katika mtandao wake wa YouTube hadi sasa hivi. So far, unadhani hii korabo inaenda kuvunja rekodi ya watazamaji wale ambao waliwahi kutengenezwa kupitia korabo yao ya kwanza ambao waliweza kuifanya? Ni swali ambalo ningetamani kukuuliza hasa kwa siku hii ya leo, lakini wakati huu nikupe nafasi ya wewe kusikiliza kionjo cha Koffi Olomide wakati yuko studio anavyotengeneza hiyo saundi mpya ambayo tuitegemee kuipokea wakati wowote kutoka sasa. E bana, mimi naitwa Kaisa Bad Number, mtu mbadi. Endelea kuenjoy.
La présidente Mama Samia. Mon président Fatshi Béton.